Uwanjani, mpira uchezi mdomoni. Ni wazi kwamba kwa timu yetu kwa hapa ilipofikia, tuongee tu ukweli kwamba timu yetu kwa sasa hivi sio ile Simba tunaoijua sisi. Tunaomba kama viongozi sasa hivi uwezo wa kufufua ile Simba tuliokuwa tunajua sisi umekwisha, waachie ngazi, wawapishe watu wengine. Hatuna maana kwamba huu uongozi haufai kabisa, lakini naona kwamba hauna tena malengo mazuri kwa ajili ya klabu yetu, kwa sababu haiwezekani mechi kama hii ya Al Ahly.
Lakini Al Ahly wakubwa.
Ni kweli Al Ahly ni wakubwa na lazima tukiri hilo kwamba Al Ahly ni wakubwa, lakini pamoja na ukubwa wao tumeshuhudia mara kadhaa wakija hapo wanapotea. Kwani walipokuwa wanapotea walikuwa sio wakubwa? Tunakiri kwamba walikuwa ni wakubwa, lakini kitu gani kilichokuwa kinasababisha wapotee? Maana yake palikuwa na mpango kazi maalum mzuri wa kujiandaa nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Tuweke wazi kwamba Ahmed Ally anajitahidi sana, katuita watu wengi, tumeitika saizi usiku, tumeacha usingizi, wengine tumeacha hata kula futari, hatujala hapa, tumekuja hapa tunaangalia mpira, hapo wachezaji wanafanya mambo kama haya.
Wewe unachoona mmekwama wapi?
Sisi tumekwama kwenye maeneo mengi. Tumekwama kwenye maeneo mengi. Kwanza ndani ya pichi sisi tumekwama. Ndani ya pichi sisi tumekwama. Kuna wachezaji, tuweke wazi, kuna wachezaji ambao hawana hali ya kuchezea Simba.
Mmoja.
Tukisema tuanze kuanalyze, wapo wengi. Wapo wengi. Sitaki kuwavunjia heshima, lakini kuna wachezaji ambao hawana hadhi ya kuchezea Simba. Kwa sasa hivi mimi kama mshabiki wa Simba, ukiniuliza nani ambaye anaweza akabaki at least kwa msimu ujao kwenye kikosi cha Simba, wa kwanza ambaye abaki
Unaficha nini? Unaficha nini?
Wanaotakiwa
Saido
kuna swali, huyu Saido ana kitu gani na ufundi cha ziada? Mimi mwenyewe sijacheza mpira wa kulipwa, lakini nimecheza mpira wa makaratasi. Yule Saido nikipiga, wallahi nakuambia, nikipiga zoezi Simba akiniamini Saido aniache.